Biblia zetu leo tuna mambo kadhaa katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza pale 30, na ujumbe wangu utakuwa ni ya kwamba kujitia nguvu katika Bwana. Nimekuja kugundua katika nyakati hizi tuko nazo, kuna mambo mengi yanaingia katika watu na katika maisha sababu ya vile kulivyo. Biblia inasema hivi: ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negev na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu ya watu walikuwa akisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote walikuwa wamesononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali uniletee hapo hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, naye hukosi kuwapokonya wote. Wakati nilipokuwa nikifikiria ya juu ya kunena siku ya leo, katika moyo wangu na katika kufikiria na kutazama na kumwomba Mungu, ndio nikaanza kutazama na nikasikia hili neno ya kwamba kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako. Daudi anapozungumzia ujumbe huu, yeye alikuwa ni mfalme, yeye alikuwa ni mtu aliyekuwa na mamlaka, lakini wakati huu, kumbuka, ni wakati alipokuwa anafukuzwa na Sauli. Mara nyingi alilala kwa pango, ndio mara nyingi alitorokea katika nchi za ugenini. Kama mahali hapa alikuwa ametorokea nchi ya ugenini. Na neno hili kujitia nguvu katika Bwana, katika Kiingereza discourage is about sorrow, is about loneliness, failure, doubt. The word encourage is to inspire with new confidence and courage, to give spirit or hope to the hidden armor, to spur on to help. Hivi ndivyo hilo neno linapozungumzia katika Kiingereza. Na tunapoangalia wakati mtu anakuwa hana nguvu na anataka kutiwa nguvu, yaani anakuwa ameishiwa na anashindwa ataenda wapi.
Nyakati hizi kama tunasikia kwa redio, kwa TV, watu wengi unakuta ya kwamba wamejiua, watu wamejinyonga, watu unasikia familia zimesambaratika. Ni sababu zile nyakati tunaishi ni nyakati za mwisho, ni nyakati zilizo na shida nyingi. Kama ni shida za kifedha unakuta kwamba ni nyingi sana. Kama ni shida za kibiashara unakuta ni nyingi sana. Na katika jambo hili unakuta kwamba watu hata wakati mwingine unasikia kwamba mke alimdunga mume wake kisu na akafa. Juzi nilikuwa nikiangalia mwingine anasema kwamba a boyfriend, yani aliweza kumdunga yule mwingine na kisu na akafa. Yaani mambo imekuwa ni mengi, lakini tukumbuke katika Biblia haya ni mambo yaliyotabiriwa. Siku za mwisho zitakuwa na siku zilizo na hatari nyingi, na sababu watu hawatakuwa kumtegemea Mungu. Watu watakuwa wa kujitegemea wao wenyewe. Watu watakuwa wakiona wao ndio wako na nguvu, wao ndio wako na mamlaka, wao ndio wako kila kitu. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika mambo haya yote Daudi ijapokuwa alikuwa amepakwa mafuta, hakuwa amewekwa mafuta ya kifalme, lakini hapa tunaambiwa kwamba huyu Daudi, Biblia inatuambia kwamba walipotoka mahali walipokuwa, sababu ukisoma katika pale katika mstari katika Samueli wa kwanza 29 utakuta Daudi vile alivyokuwa anakaa katika ule mji na mahali alikuwa amepewa, na Biblia inasema ya kwamba akaongea na mfalme wa mahali pale na akamwambia kwamba ningetaka twende vita pamoja nao, lakini Daudi yeye hao watu walikuwa Wafilisti walikuwa wanapigana na Waisraeli, na Daudi akasema ataenda pamoja nao, lakini mfalme akamwambia hapana, hapana, sababu unaweza kwenda na kutugeuka na ili ukaweze kutuua. Basi akaambiwa ondoka, na mapema akaondoka. Alipokuja on the third day, sema siku ya tatu, akakuta mahali walikuwa wamepewa mji wote umechoma moto, watoto wameenda, ng'ombe zimeenda, binti wote wameenda. Lakini Biblia inasema ya kwamba wale watu walikuja na kuwateka binti zao, wengine wakawateka vijana wao, wengine wakawateka wanawake wao. Na Biblia inasema ya kwamba wote wakafadhaika, they had to weep, wakalia hata machozi ikawa haitoki tena. Na unapotazama mahali mwanaume analia, yaani amefika mwisho wake. Ukiangalia wanawake, wanaume sana hawalii, wanaume sana hawalii, lakini unapokuta mwanaume amekaa mahali mpaka anatoa moyo, machozi inamtoka, unakuta kwamba amefika mwisho, amefika mwisho wa maisha yake, amefika na anashindwa atafanya namna gani. Na katika ile hali sasa ndio hawa Daudi pamoja na wenzake watu 600 wakalia, kwa sababu wengine walilia sababu ya watoto wao, wakalia sababu ya wake zao, wakalia sababu ya binti zao, wakalia kwa sababu ya wake zao. Na Biblia inasema kwamba wakalia, wakasononeka mpaka wakakosa nguvu zozote zile. Lakini Biblia inatuambia kwamba lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Mwambie jirani yako, ni vizuri kujitia nguvu katika Bwana. Kiingereza inasema ya kwamba and David encouraged himself in the Lord, akajitia nguvu katika Bwana, sababu aliona yeye alikuwa anaongoza kikosi cha watu 600, na sasa yeye akaona hana jambo lingine. Na unaposoma utakuta ya kwamba wale waliokuwa pamoja nao wakaanza kutengeneza magrupu grupu grupu, na wakaanza kuambiana Daudi ndiye amefanya hili jambo likaweze kutendeka.
Daudi ndiye amefanya wake zetu wakaweze enda. Daudi ndiye amefanya wake zetu wakatekwe nyara. Na wote wakaanza kuzungumzia na wakaanza kuambiana ili wakaweze kumpiga mawe. Lakini Biblia inasema ya kwamba na alipokuwa nikitazama nilikuwa Daudi pengine akawaambia kwamba kabla hujapiga mawe, kabla hujaweza kunitupia mawe, hebu tukaulize hili jambo kutoka kwa Mungu. Kabla haujaamua na kunipiga kwa mawe, kabla hujaanza kunirushia maneno na matukano, hebu tukaweze kuuliza Mungu katika hili jambo yeye anasema nini. Kuna watu nakuta ya kwamba kama vile Biblia inatuambia hapa, wametekwa nyara na yule mwovu shetani, lakini Mungu ako ili akaweze kuwarudisha hao wametekwa nyara na yule mwovu shetani. Pengine watoto wako katika njia ya kiroho wametekwa nyara na yule mwovu shetani. Pengine wake zako ama mke wako ametekwa nyara, kama vile Biblia imetuambia. Biblia inatuambia kwamba wale waliowateka nyara hawakuwaua hata mtu hata mmoja, lakini wakawachukua wakawateka mateka. Haleluya! Na kupitia katika lile jambo sasa wakawachukua na wakaenda nao, na wakati walipoenda nao, Daudi walipokuja na kuangalia, wakakuta nyumba zao zimechomwa, wakakuta ng'ombe zimeenda, wakakuta mbuzi zimeenda, wakakuta watoto wao wameenda. Na hapo ndipo tunaambiwa na neno la Mungu, wakalia mpaka wakakosa machozi ya kulia tena, wakafadhaika mioyoni mwao, sababu kila mtu watoto wao walikuwa wameenda, kila mume alikuwa mke wake ametekwa na ameenda. Biblia imetuambia ya kwamba na wale waliowateka hawakuweza kuwaua, bali wakawachukua kama vile walivyokuwa. Hili jambo wakati nilipokuwa nalisoma, naliangalia Daudi katika watu 600 akiwa peke yake, hana mtu wa kumtia moyo, hana mtu wa kumweka mbele za Mungu, lakini wote walikuwa na shauri, wengi wao vile watakavyompiga kwa mawe. Lakini Daudi anasema ya kwamba he encouraged himself in the Lord. The time has come for the church to encourage yourself in the Lord. Amen. Ni vizuri wakati mwingine kujitia nguvu katika Bwana. Wakati mambo imeenda mraba, wakati unakuta kama juzi, unakuta ya kwamba watu waliokuwa na biashara, sijui nakumbuka, sijui ni Murang'a, biashara au Nyeri pale, unakuta ya kwamba alikuwa na biashara akifunga, lakini kesho yake anakuta hana biashara. Watu wanaanza kuhesabu mamilioni ya pesa zile ziliteketezwa kwa moto. Baadhi ya wamama wengine analia, anashindwa atafanya. Wanaume wanalia, anasema nilikuwa nimekopa pesa na sasa hebu angalia nimeenda hasara, nitalipa roni namna gani? Nitafanya namna gani? Na hapo ndipo unakuta kwamba watu wanaingia katika depression. Bwana atusaidie. Pengine tuko hapa na pakosi mtu aliye katika hiyo msongo wa mawazo. Kiswahili ndivyo inavyosema, msongo wa mawazo. Umeingia katika kile kiwango cha msongo wa mawazo sababu ya vile mambo yalivyo. Unapoangalia unakuta kwamba uko na deni ya nyumba. Unapoangalia hapa Nairobi, shamba ni pesa kutoka katika mfuko wako, na huo mfuko hauna pesa. Unapoangalia unashindwa na kazi sina, nitafanya namna gani? Hapo ndipo msongo wa mawazo unakuja. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka nikuzungumzie na nikuambie ndugu yangu, dada yangu, wakati umefika ukaweze kujitia nguvu katika Bwana. The time has come that you encourage yourself in the Lord. Biblia inasema ya kwamba hao walikuwa wametekwa nyara. Pengine uko kale kama mzazi, na unapoangalia watoto wako umewalea tangu Ndugu, wamama wale walikuja watoto wao wakiwa tukawaombea, na mara nyingine nakumbusha Mungu na kumwambia kumbuka mtoto wa fulani, kumbuka wa fulani. Ni sababu Mungu wakati ule niwachukua nikawaombea nikawaweka watu mbele zako. Kumbuka baadhi ya wengine Mungu tuliwabatiza kama juzi tulivyobatiza wengine. Mungu kumbuka hata yale waliapa mbele zako ya kwamba wataweza kukutumikia katika nyumba yako, lakini hawayupo, wako katika ule upande mwingine wanamtumikia shetani, wengine wamerudi na kuingia katika pombe. Na kwa hivyo sasa hapa ni wakati tukaweze kumwambia Bwana ya kwamba wakati umetuadia kama wazazi, wakati umetuadia kama kanisa, wakati kama huu tulio katika mjengo kama huu, hata wakati mwingine viongozi, wazee wa kanisa hili, wamama wa kanisa wanashindwa, sasa Mungu tutafanya namna gani? The time has come that we may encourage ourselves in the Lord Jesus Christ of Nazareth. Amen. Wakati umefika ili ukaweze kujitia nguvu katika jina la Yesu Kristo katika maisha yako. Biblia imesema ya kwamba katika baadhi ya yale mambo tumesoma pale, imesema hivi: naye Daudi, wale waliokuwa wamechukuliwa kuwa mateka ni wanawake waliokuwamo wakubwa na wadogo, hawakuwaua ila waliwachukua wakaenda nao. Basi Daudi wake zake waliofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa. Daudi wakati alipofika pale, wake zake na wawili na watoto na vijana wote walikuwa wametekwa na wote walikuwa wamebebwa. Hivyo ndivyo shetani anakuja na kuteka nyara mawazo na akili na maisha ya waume zetu. Anachukua binti zetu anawateka nyara, anachukua watoto wetu anawateka nyara. Wakati umetuadia kama kanisa kumwambia Mungu. Daudi alisema ya kwamba naye akatafuta shauri kutoka kwa Bwana. He inquired from the Lord. Hakulia na kulia na kushindwa, hana lingine, lakini alikumbuka. Daudi akakumbuka, huyo Mungu niliyekuwa naye machungani, huyo Mungu aliniokoa kutokana na dubu, huyo Mungu aliyeniokoa kutokana na kinywa cha simba, huyo Mungu aliniokoa na wale waliokuja na ili wakaweza kuchukua mbuzi na kondoo. Akaanza kukumbuka, na wakati alipokumbuka, ndio ili neno likatoka katika moyo wake, akajitia nguvu katika Bwana. Tell your neighbor, the time has come that you may encourage yourself in the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Na wakati alipojitia nguvu katika Bwana, akaona hiyo haitoshi, ninataka kujua kama Mungu hili jambo, yani hao adui, hao wamebeba, hao wamefanya hiki kitendo, kama nitawapata ama siwapate. Wakati mwingine unapojitia nguvu katika Bwana, ni vizuri hata kwenda mbele za Mungu na kuulizia Mungu katika jambo hili, we sasa tuko wapi Mungu? Wewe sababu tuko na jibu, ninataka ukaweze kunijibu katika shauri hili, katika jambo hili. Je, Mungu unataka nifanye nini? Unataka niendee njia gani? Unataka nipite njia gani? Unataka nitende kitendo gani kabla haujakasirikia huo mwanaume? Mtu mmoja alikuwa ameandika katika WhatsApp, alikuwa na mama, ni mama alikuwa anauliza, akasema kwamba unajua wanaume, akasema wanaume, ukiona mwanaume analia, ukiona mwanaume ameshika shavu, amefika mwisho. Na alikuwa anasema ya kwamba unakuta ya kwamba mwanaume yani anangojewa na kulipa nyumba, anangojewa na chakula, anangojewa na shule, alipe shule, anangojewa na mambo mengi katika ile familia. Na sasa akasema ya kwamba wamama, ni vizuri tuwe tunaombea Waume zetu, sababu anabeba mzigo mkubwa katika familia, na mwingine hata anabeba mzigo wa mahali amezaliwa, anahitajika pale, pengine ni wa kwanza katika hiyo familia, na wale walio nyuma yake wanamwangalia kwa macho yake, na sasa anashindwa atafanya namna gani. Na ndio unakuta ya kwamba mwanaume anatembea njiani, anatupa mikono, anafanya namna hii, yaani anazungumza, usikie anasema nini. Ni sababu the guy amekuwa stressed, amekuwa stressed, depression karibu imwingie, sababu ya mambo yale yanayomkazia, sababu ya mambo yale yaliyo ndani yake. Na kwa hivyo ndio sasa unaona anafanya yale mambo. Lakini Daudi hapa, badala ya kuanza kusema simunipige, kama unaona kuniua ndio suluhu, Daudi hakusema yale mambo, lakini akaitisha naivara, akasema alikuwa nikiangalia, sometimes ni vizuri kutembea na watu wa Mungu. Ambia jirani yako, ni vizuri kutembea na mtu wa Mungu. Sababu Daudi, Biblia inasema ya kwamba baada ya mambo haya yote na baada ya Daudi naye kufadhaika sana, kwa sababu walikuwa wakisema apigwe kwa mawe na kwa maana ya nafsi ya wao wake zao, Biblia inasema kwamba Daudi, kisha Daudi akamwambia Abiathari. Abiathari alikuwa ni kuhani, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Daudi kila mahali wakienda, kabla hawajaenda kushambulia, kabla hawajaenda vita, kabla hawajaenda kutenda jambo lolote lile, alikuwa wanauliza kuhani wa Mungu, je, tutende namna gani? How many times do we inquire from God? Mara ngapi tumekataa hata kuulizia mbele za Mungu? Mara ngapi tumetenda jambo hata kabla hatujauliza tumetenda lile jambo? Lakini Daudi akaitisha naivera, na wakati alipoitisha naivera, sasa Abiathari alikuwa pale kama kuhani, akamwambia kwamba alikuwa ni mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee naivera hiyo, hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea naivera huko. Naivera ilikuwa ni chombo kilikuwa kimetengenezwa ya kwamba siku zile mtu alikuwa anaenda anaulizia, na anapoulizia kuna zile saina ama sauti ilikuwa natoka mahali pale ya kuelezea kwamba kama ni vizuri utende lile jambo ama si vizuri utende lile jambo. Lakini hapa Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate jeshi hili nitawapata? Naye Bwana akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Hebu tumpigie Bwana makofi. Sisi kama wanadamu mara nyingi tunasahau, hata wakati tumeokoka na mambo imeenda mraba, tunasahau kwenda kuulizia kwa Bwana. Daudi akaenda na akaulizia kwa Bwana na akauliza, je, Mungu, hao watu nitawapata? Hao wameteka. Akaambiwa na Bwana, wafuate, haukosi kuwapokonya wote. Bwana asifiwe sana. Wapenzi, katika maisha yetu kama kanisa, katika FPFK Ngando, hatukosi mambo magumu tunayoyapitia. Haukosi mambo magumu katika nyumba yako unayopitia. But have you inquired from the Lord? Je, umeuliza kutoka kwa Mungu katika jambo hili nifanye nini? Katika haya ninayepitia, Mungu nitafanya namna gani? Ili Mungu akaweze kukupa mwelekeo katika maisha yako. Ili Mungu akaweze kukuambia, hata pengine anaweza kutuma mjumbe. Bwana asifiwe sana. Pale kwetu tunapoishi, kuna wakati kumekuwa na shida katika lile jiji, na katika lile jiji mahali tunapokaa pale nyumbani kwetu, kukatokea tu mtu mmoja wa Mungu akaja na akasema ya kwamba hapa kuna watu Wameingia katika uchawi mwingi sana, na ndio maana unakuta watu wanakufa wanakufa na mambo mengi yanatendeka, na ndio maana unakuta vijana wameingia katika ulevi wa pombe, wengine unakuta wameingia katika mambo mengine, vijana wamekuwa ni bure. Na akasema ya kwamba na tunaomba ya kwamba mkashikane na mkaombe ili Bwana akalete neema katika mahali hapa. Na akaondoka na akaenda. Wakati mwingine Mungu hutuma mjumbe wake kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu binafsi, kwa ajili ya maisha yako. Na hapa ndipo sasa tunasema ya kwamba Daudi katika lile jambo Mungu akazungumza kupitia katika yule mtumishi wake yule Abiathari aliyekuwa pale, na akamwambia kwamba enenda, haukosi kuwapokonya hao wote waliotekwa nyara, ni sababu hakuna mmoja aliyeuawa. Mchana wa siku ya leo ninapotamatisha, nataka uangalie katika maisha yako, ni mambo gani unayoyapitia, ni shida gani unazozipitia. Jambo la kwanza ni kuangalia, am I right with God? Je, mimi niko sawa na Mungu? Kama uko sawa na Mungu, pengine Mungu anaweza kukosa kutumia mjumbe, lakini kitu kimoja cha kuweza kujua kwamba Mungu ako pamoja na wewe ni wakati unajikuta uko katika amani na Mungu. Bwana asifiwe sana. When you find yourself, you have peace with God. Hili ni jambo linalokuambia ya kwamba hata katika mambo yale unayopitia, ya kwamba Mungu yupo pamoja na wewe katika lile jambo. Na kwa hivyo katika jambo hili na katika ujumbe huu nimekuja kukuletea ni kuambia kwamba wakati umekuadia ili ukaweze kujitia nguvu katika Bwana kwa sababu ya mambo yaliyotendeka. Hayo yaliyotendeka ni kweli ni magumu. Wengine biashara zao zimeisha, wengine mambo yao yameenda vile, na wengine hata wanaenda wakizungumzia njiani. But a time has come, inquire before the Lord. Enenda mbele za Mungu, enenda ukamkute mtumishi wa Mungu, enenda ukamkute mtumishi wa Mungu. Kuna mama aliyokuja hapa na alikuwa na shida za aina mbalimbali, na wakati aliporudi mara ya pili nikamuuliza, nikamwangalia, nikaona si kama vile alivyokuja, au uso wake umeng'ara, nikaona anatabasamu. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia jambo la kwanza, mimi niko na amani kabisa ndani yangu. Bwana asifiwe. Kamuuliza, uko na amani? Unasikia ukiwa na amani? Basi na ukasimama ukamwambia Mungu ni asante, sababu hiyo amani amempa ni kitu cha muhimu sana. Na akaanza kumshukuru na kumwambia Mungu ni asante. Kwa hivyo ni vizuri hata na sisi siku ya leo, katika mambo yale tunapitia na shida zile tunapitia na ile hali ya ukosefu wa kifedha, uchumi katika nchi yetu ya Kenya uko chini, tunaambiwa uko juu, tunaambiwa unakuwa, lakini unakuta kwamba hauna pesa katika mfuko wako, hauna pesa zozote zile katika mfuko wako. Na kwa hivyo unakuta kwamba unaambiwa sasa unashindwa, unaambiwa pesa ziko wapi? Hata zile unaenda kupewa 30,000 unaambiwa unapewa, lakini inapoingia katika mfuko ulikuwa na madeni, badala ya kwenda kuanzisha biashara unaenda unalipa zile madeni. Halo, wakati umetualia tukaweze kwenda mbele za Mungu na tukaweze kumuomba amani. Lile jambo lingine, ukaweze kujitia nguvu katika Bwana. Na nataka niseme ya kwamba hao binti wako wametekwa nyara, katika jina la Yesu Kristo na watangazia wakaweze kufunguliwa. Natangaza wale wamefungwa, wametekwa mateka na shetani, kama neno la Mungu limetuambia, natangaza katika jina la Yesu Kristo wakaweze kuwekwa huru katika hilo jina takatifu la Yesu Kristo. Hiyo biashara imevamiwa, nataka kutangaza biashara na itangazia uhuru wake katika jina la Yesu Kristo. Hao vijana Wameingia katika tabia ya unywaji wa pombe na bangi. Mungu nawatangazia katika jina la Yesu Kristo, wakapokea ukombozi wao mahali walipo katika jina la Yesu Kristo. Hayo maisha ya watu wa Mungu nawatangazia wakaweze kuwekwa huru katika hilo jina takatifu la Yesu Kristo. Hebu tusimame kaweze kusema maneno mbele za Mungu. Wengine tumefinywa sababu ya mambo tofauti tofauti katika maisha yetu. Wakati umetuadia, Biblia inatuambia Daudi alitafuta uso wa Mungu, naye Mungu akaweza kumjilia, na Mungu wa Israeli akaweza kukutanika naye. Wengine ni magonjwa, huu ukitoka mwingine unaingia. Juzi nilikuwa nikiangalia watu kila wakati unasikia ni H. pylori, ni H. pylori. Hata na mimi kumekuwa na wakati nilikuwa na kaza kumwambia Mungu, what kind of a devil is this? H. pylori. Na amuru ikakauke mahali ipo katika jina la Yesu Kristo. Hizi virusi vile mahali zimetoka, zimeachiliwa kutoka kuzimu. I bind you in the mighty name of Jesus, and I command you to die upon the bodies of the ministers of God in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Na amuru zikakauke mahali zinakaa, katika damu, katika tumbo, katika mahali pale, ulcers, cancers, all these kind of viruses in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Oh dear Jesus, I break them, I destroy them, and I burn them with the fire of the Holy Spirit, and I command them to leave the body of the saints of the people of God in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Na amuru asa zikaanza kukauka katika jina la Yesu Kristo. Asa zikaanza kuondoka, hizo vidonda vya tumbo na amuru zikakauke, zinaoletwa na hayo hali ya mshtuko wa moyo na mambo yale mengine, kwa sababu ya mambo yale yanaendelea katika nchi nzima. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana, naomba asa zikaanze kuondoka, hizo vidonda zikakauke katika jina la Yesu Kristo. Hayo yote yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninatangazia kanisa lako amani yako, amani ipitao ufahamu wa mwanadamu, ndiyo ninatangaza katika madhabahu haya. Father, encourage your people in the mighty name of Jesus. David encouraged himself in the Lord. Father, if the time has come that we encourage ourselves in the Lord as a church in FPFK God. Naomba Bwana, amani yako ipitao ufahamu wa mwanadamu ikashuke katika maisha yetu, magonjwa yakaondoke, stress ikaondoke katika jina lako Yesu. Msongo wa mawazo ndio ninavunja, ndio ninaamuru ikavunjike na ikaondoke katika watu wako, katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, natangazia watu wako amani, na watangazia amani ipitao ufahamu wa mwanadamu, na watangazia ushindi. Bwana, wewe ndiye Mungu unayetengeneza njia mahali hakuna njia. Walio na madeni, naomba ukatengeneze njia, wakalipe madeni. Wasio na kazi, fungua milango ya kazi katika jina Yesu Kristo. Zile biashara zimedhoofika, na itangazia katika jina Yesu Kristo zikaanze kupata wateja kuanzia sasa, watu wako wakaweza kufurahia wokovu wako, na watangazia amani yako wanapoenda kesho katika biashara, Bwana, zikaweze kunawiri katika jina lako Yesu Kristo. Wale wamepitia katika changamoto za aina mbalimbali, Bwana, ninaomba katika jina lako Yesu Kristo, we encourage ourselves in the Lord Jesus Christ. Naomba ya kwamba msongo wa mawazo, vidonda vya tumbo zikaondoke, zikakauke katika jina Yesu. Msongo wa mawazo ukaondoke, stress ikaondoke Katika jina la Yesu natangaza uponyaji katika mawazo. Neno lako lasema katika kitabu cha Wakorintho 10 mstari wa 5, neno lako lasema ya kwamba tukateke kila fikara zilizotekwa na yule mwovu shetani. Neno lako latuambia zikaweze kumtii Kristo. Fikara zetu, mawazo yetu, mioyo yetu na itangazia ikaweze kumtii Kristo, isitoke nje ya Kristo. Huo msongo wa mawazo, fikara zetu na itangazia zikaweze kukutii ewe Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa vile utaliponya kanisa lako, utaponya taifa letu, utaponya watu wako Bwana. Miili yao na itangazia uponyaji katika jina lako Yesu Kristo. Naomba ukakutanike na kila mmoja wetu, na katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata na kuamini.